Na mtazamaji wa Super TV, hatimaye dakika 90 zimekamilika, Young Africans 0, Club Africain 0. Mechi imemalizika katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Niko na shabiki hapa wa Yanga. Mzee wangu, mambo vipi?
Mambo poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Sura yako imenyong'onyea kwa kiasi gani?
Haijanyong'onyea, ila ni hali ya mchezo.
Na mashabiki wengi walikuwa hawajaridhika na kiwango cha wachezaji walichokionyesha siku ya leo.
Kiwango kilikuwa sio kibaya, kiwango kilikuwa kizuri, wachezaji wamecheza vizuri. Upande wa pili nafikiri umeona walikuwa wenyewe wamepania kutoa draw. Kwa hiyo muda wote mpira walikuwa hawafunguki, mpira ulikuwa hauchezwi, boli lilikuwa halitembei. Matokeo yake kila dakika ni kujiangusha tu. Na
Unaona ni kitu gani hasa Yanga anakosa? Tactics zipi anakosa katika mashindano haya ya kimataifa?
Kila kitu kilikuwa leo, tulikuwa tuna uhakika tutapiga tatu na tulikuwa tuna uhakika na ushindi, lakini kinachopangwa Mungu anapanga yake. Si tulipanga kushinda na kilichotokea ndio matokeo ya Mungu, lakini sisi uwezo tunao, nia tunao, kikosi bora kipo na watu wameona soka limetembea. Wale kama walivyokuja wamepania kutoa draw na kweli draw imeonekana. Wamekuwa kila wakati hawachezi, wanajiangusha, wanalala, wanafanya kila aina. Mpira uendi hivyo, lakini mimi nakuhakikishia tunaenda kwao, tutawafunga.
Umeona vile kupoteza muda kama alichofanya Watunisia hawa ni faida mojawapo iliyowasaidia leo kutoa draw
kubwa mno. Walikuja na tekniki hiyo na faida hiyo, na kweli imeonekana, kwa sababu sisi tulijipanga kushinda, wao walijipanga kutoa draw na ndio kilichofanyika. Lakini nakuhakikishia tunakwenda kuwaua kwao. Kwa mpira huu tunakwenda kushinda.
Unaona unatoboa, maana kule vibe lao mashabiki ni kubwa mno.
Tunatoboa, tutajipanga, nia tunayo, uwezo tunao, kikosi bora kipo na lazima tutatoboa.
Neno la mwisho kwa mashabiki ambao wamevunjika moyo kwa mida hii.
Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga, mechi tumedraw, si matarajio yetu, tulikuwa tushinde, lakini wasife moyo. Sisi tujipange, tuangalie mapungufu yaliyotokea na twende tukashinde kule.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Tuko pamoja.
Naam, mtazamaji wa Super TV, nilikuwa na shabiki hapa wa Yanga ambaye bado hajavunjika moyo na ana imani timu itafanya vizuri. Hii ni Super TV, nisogezee Yanga.